Katika kaunti ya Kirinyaga huko ambapo shule tatu za kibinafsi katika kaunti hiyo zimefungwa kwa kukosa kutimiza viwango vya kuzingatia usalama wa wanafunzi shuleni humo. Mtazamaji, kulingana na mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Kirinyaga Lydia Mutegi, shule hizo tatu za kibinafsi zimefungwa kutokana na miundo duni na ukosefu wa vyoo. Margaret Kimathi sasa anaarifu.
Zaidi ya wanafunzi 200 katika shule ya msingi ya Agwil walitolewa shuleni humo masomo yakiendelea. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Kirinyaga Lydia Mutegi, shule hii iko katika hali duni sana na haina miundombinu nzuri. Mmiliki wa shule hii ameeleza wasiwasi wake.
Walikuwa wanasema shule ma structure sio mzuri na haija qualify, na tumeoperate for long na wanakuanga huku na mpaka niko na grade 6 waliregistiwa Mukui na yeye ndiye alinipea ni host watoto huko Mukui.
Wazazi walilazimika kufika shuleni kushuhudia kilichokuwa kikiendelea. Wakiongozwa na Patrick Irungu, wazazi hao wanasema walishtuka baada ya watoto wao kuambiwa waripoti katika shule ya umma iliyo karibu.
Tutakuwa na matatizo mengi sababu fees tumelipa na hakuna wa kuturudishia. Uniform ya tutoke hapa twende kama ni Mukui ama mahali kwingine, lazima tuingie huko tukiwa na uniform mpya. Pesa hakuna.
Niko na watoto wanne na nimelipia school fees na huku hatuhami, hatuna pahali pa kuenda tena na tumefika mwisho na hatuendi.
Shule zingine ambazo zimefungwa ni pamoja na shule ya Joystar na shule ya kibinafsi ya Kiangai Hezan, zote katika eneo bunge la Ndia. Afisa huyo wa elimu amesema ukaguzi huo unaendelea katika taasisi zote za kimsingi za umma na za kibinafsi ili kutathmini viwango vya kufuata miongozo ya usalama.
Sasa wanakuja kufunga the middle of the term. Sasa watoto wataenda wapi? Wazazi wamesuba, tuko hapa stranded, school fees wamelipa yote na wengine wamekamilisha mpaka tulikuwa na graduation, wengine wamelipa mpaka graduation.
Wizara ya Elimu imepeleka wanafunzi hao 200 wa shule ya Agwil katika shule ya umma ya Mukui ili kuendelea na masomo yao. Margaret Kimathi, NTV.